Zunguka kote sijaona kiburudisho kama wewe online Kaka Jambazi TV. We sijaona online Kaka Jambazi TV.
Unafuatilia Kaka Jambazi TV.
Yes, ni 42101 The Golden Voice, Kaka Jambazi on Air, mtangazaji mwenye degree yenye 3G 3 kutokea Bowling Green, Kentucky. Kama unavyoniona hapa, niko na kijana wetu ambaye sura yake ni ngeni sana kwenye mic za Kaka Jambazi TV 42101. Nafikiri ni mara yake ya kwanza kabisa kumhoji hapa Kaka Jambazi TV, lakini mimi siwezi kumtambulisha zaidi, nataka yeye mwenyewe ajitambulishe kwa majina ili mjue ni nani, afu tunamhoji kwa ajili gani. Si ndio hivyo brother? Au sio?
Yeah, kawaida tu, hakuna tatizo kwa hiyo.
Kawaida. Mama anasemaje lakini?
Mimi nipo fresh tu, Mungu anasaidia.
Hebu pandisha mic juu kidogo watu wakusikia ndugu yangu.
Yeah, ni no, hapana, kawaida tu.
Unaogopa mic? Au sio?
Yeah.
So mama anasemaje lakini?
Nipo salama, Mungu anasaidia kwa kila kitu.
Uko fresh kabisa. Safari ilikuwaje kutoka kule ulikotoka mpaka hapa?
Yeah. Safari Mungu alisaidia, tulitembea masaa 15 kufika huku.
Ndio. Asi.
So Mungu alisaidia sana.
Pole nisema kwa safari ndugu yangu.
Yeah.
Lakini kila kitu kiko fresh kabisa.
Yeah, kila kitu kiko fresh. Yeah. Tuko vizuri sio?
Yes, mara ya kwanza kuongea na wewe ni kupitia Janice Boy. Na vile vile tena leo nimekuona umeambatana na msanii ambaye anatuwakilisha vyema, Janice Boy. Tungetaka kujua kuhusiana na Janice Boy ni nani yako, lakini kabla hatujafika huko, tungetaka kwanza kujua jina lako, unaitwa nani?
Yeah, kwa majina naitwa Chadrack.
Ndio.
Hiyo ni jina ya ukoo.
Shadrack.
Oh, Dark ndo jina ya Instagram.
Kabla hatujaenda huko kwanza, huko kwingine tena bado sijaenda. Dark, kwa nini Dark?
Dark. Hayo ni majina tu ya, unajua tena si wanaume. Majina ya, unajua sehemu za,
Ndio. Dark yako ni ya giza au ni ya...
ya ni ile ya giza, sio ile ya dark.
Lakini sasa wewe ndugu yangu, wewe sio. Wewe ndugu yangu wewe light kidogo, sio kama hivyo tena, unajua sio kama sisi. Sasa kwa nini umeamua kuchagua hilo jina? Au nani alikugalia hilo jina?
Hiyo jina ni jina ambayo nilitoaga kwa kakaangu, ndo ambaye alinipaga nayo, afu nikaipenda, nikaona iko vizuri. Nikauliza maana yake, wakaniambia ni giza.
Yeah.
Nikaona tu kawaida tu, sio vibaya.
Yes, ukalitumia. Na unahisi ni kwa nini kaka yako alikugia hilo jina?
Kwa sababu jina yangu ya kweli ni Chadrack. So nikahisi alitoa kwenye yale maneno ile Chadrack, so akatoa ile A akatia Dark, yani akatia D A R C K, Dark.
That is dark. Okay. Safi sana. So turudi sasa hapo kwa Janice Boy. Mnaambatana sana na Janice Boy. Tungetaka kujua kwamba wewe na Janice Boy mna mahusiano gani?
Jany Boy ni mdogo wangu na tena udogo ni mimi ni manager wake, kwa hiyo mimi ni manager, kwa hiyo yeah, tunasaidiana kwa kila jambo.
Ndio. Manager. Ndio.
Ni mdogo wangu na ni dogo ambaye najua na kipaji kizuri, so nikaona ni msupport kwa ili tuzidi kupush kipaji chake kipate kuonekana.
Ndio. Ndio. Yes, wewe na Janice Boy mlikutana wapi mpaka mkaanzisha swala la wewe kuwa manager wake? Kwa sababu alianza kitambo sana huyu. Sio wa leo wala juzi, kwaya huko tulikuwa tunamuona. Alikuwa anasakata kweli kweli mpaka kahamia huko kwenye nyimbo zetu, yuko fresh tu. Na hiyo yeye yupo pote pote. Kanisani yupo, huku yupo, yani fresh kabisa. So wewe kwa mara ya kwanza kabisa mlikutana wapi na mpaka mwanze kuongelea swala la wewe kuwa manager wake?
Tukiingia kwenye maisha ya kawaida, mimi na Jany Boy tulianzana kukutana na shuleni kwa sababu sio tu tunaishi Lancaster, PA.
Oh, school. Ndio.
Tukakutana shuleni pale, ilikuwa mara yangu ya kwanza kwenda shuleni hapa Marekani.
Ndio.
So nikamkuta yeye alikuwa legend pale.
Alikuwa yeye legend pale. Ndio.
Sasa nikafika pale akanionyesha hali halisi nini na nini. Baada hapo tukaanza kuishi maisha ya kawaida. Akawa anaenda kanisani na mimi mwingine, kanisa ni moja tu.
Ndio.
Ya tukapambana. Baada ya hapo dogo akaenda KC. Baada ya kwenda KC nikasikia dogo anaanza kuimba nini na nini. Baada hapo dogo akarudi. Akakuja kuniambia, yo, hapa kuna nani? Hapa kuna mziki na huu mziki unahitaji niwe na msimamizi.
Ndio. Alikufuata yeye, ndio.
So naona yeye mwenyewe ndo amalifuata.
Ndio.
Sasa naona kwa kisa ambacho tunazoeana itakuwa vizuri sana Wewe usimamie hii kazi.
Mm.
Nikamwambia hapana, mimi siwezi nikaweza kusimamia kwa sababu sijui hata kitu.
Ndio, hujui kitu chochote.
Kwa hiyo ni vigumu sana mimi kukusimamia, na hata kama ni hivyo mimi na vitu vya social media sio mambo yangu.
Ndio. Mm. Mm. Sio vitu vyako yani, sio mambo yako, sio madudu yako, madudu yako hayo.
Mimi najua yes, wewe ni mwimbaji mzuri hususan kwa ngambo ya kwaya.
Ndio. Ndio.
Huko kwingine ambako umeenda hata familia yako hairuhusu hivyo, kwa hiyo nitaonekana mimi ndo ambaye nakupeleka sehemu ambayo sio nzuri.
Hairuhusu hiyo kitu. Mm. Mm.
Dogo akasema hapana, kuna tatizo, familia itanisikiliza tu, unajua nini na nini na nini.
Mm.
Nikasema okay, subiri kwanza nijifikirie kuhusu hiyo.
Mm.
Baada ya hapo dogo akawa anatafuta. Sasa kwa sababu mimi ndo nilikuwa natembea naye sana akiwa hapa Lancaster, akiwa pale Lancaster.
Yani mnamuulizia tu kwa sio?
Yeah. Sasa wakiwa namuulizia inabidi mimi niwe pale kama vile kaka yake, kama vile yani mtu ambaye ako juu yake pale ambaye anasimamia.
Mm. Yake ndio.
Sasa nikaanza kuona huyu dogo anahitaji msaada na mtu ambaye anabidi amsaidie hapa ni mimi.
Mm. Mm. Mm.
So nikafikiria hapana, acha nichukue hii jukumu iwe yangu.
Mm. Mm.
Nikachukua ile jukumu ikawa yangu ya manager.
Ndio.
Kwa hiyo ndo gisa ambavyo tulianzaga, na nikasema okay sawa.
Ndio. Mm.
Najua kaka zako wanakujua nini na nini, kwa hiyo mimi mwingine kaka yako, lakini inabidi huyu sehemu ya manager unipe mimi tu, uniachie tu mimi, nitapambana naye.
Mm.
Kama kutakuja mwingine sawa, kwa tatizo, lakini niachie kwanza hii sehemu kwa sababu najua kwa sasa haujua na manager, kwa hiyo acha mimi nichukue hii sehemu.
Okay. Upambane na. Ndio.
Baada hapo mimi nikachukua hiyo sehemu, na hadi sasa hivi tunazidi kupambana pole pole, Mungu anasaidia.
No. Mm. So ngoma yako ya kwanza wewe kuhusika kwa kuwa manager wa Janice Boy ilikuwa ni ngoma gani?
Mimbo ulikuwa nani? Ulikuwa bu video, ile bu yeah, video yeah, ndo ambayo nilianzaga kazi pale, kwa sababu alinipigiaga akasema nina wimbo alafu tunabidi tupige video.
Bo, ndio. Ndio ulianza kazi pale. Mm. Mm. Mm.
Nikasikia wimbo, nikamwambia sasa hii wimbo kuna idea nzuri, sasa tutafutana, tukatafutana, nikachukua nani kaka yake Kile Boy, nikamwambia naye akasikiliza wimbo, kwa sababu ule ndo director ambaye anasimamia kila kitu pale.
Ndio. Ndio.
Akasikia akaona idea ni nzuri, na mimi mwingine nikamwambia idea zangu, yeye mwingine akachanga na zake pale, tukaenda kushoot ile video.
Ndio. Mm. So, okay, sawa. Nafikiri mmesikia alichokisema walivyokutana na Gaspar Boy mpaka sasa hivi wanazidi kulikimbiza kweli kweli. So imetokea kwamba mmetoka kule mbali mmekuja kufanya show hapa nini. Show kwanza, show kama show ulionaje wewe kama wewe?
Kisema kweli najua tushafanya show sehemu nyingi, lakini hii show ilienda vizuri kama jinsi ambavyo tulitarajia, na baadhi ya vitu ambavyo tulikuwa tumepanga tufanye pale, Mungu alisaidia vilienda vizuri kama jinsi ambavyo tulikuwa tunatarajia.
Ndio. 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 Mhm. So okay, labda kwa Janice Boy labda ni msanii ambaye anafanya vizuri.
Yeah, kwa hiyo show ilikuwa nzuri.
Labda na sisi tungetarajia kuona Janice Boy naye anakuja na EP. Plani yenu iko vipi kuhusiana na swala la EP?
EP ni lazima iwepo, lakini kwa sasa watupe muda kidogo, kwa sababu kila kitu ni kujipanga na tutajua jinsi ambavyo tutafanya.
Ndio. Mm.
Yeah, lakini watupe muda kidogo.
Yes, kila msanii huwaga na changamoto nyingi sana, yani lazima akupe changamoto, akupe shida. Hivi kwa Janice Boy yeye changamoto yake inakuwa nini sana zaidi sana kwako? Kwa sababu lazima mashabiki anataka kujua, anapendaga sana vitu vya namna hiyo, kujua msanii wao ni vipi, yuko vipi akiwa na manager kule. Unaona wasanii wengine wasumbufu sana.
Yeah,
Kwa Janice Boy vipi, changamoto zake zipo vipi?
huyu dogo anakuwaga mbishi sana. Dogo mbishi afu anapenda kutembea sana.
Ndio.
Sasa sehemu ambazo anakuwa ananipeleka tunakuwa sehemu za ajabu ajabu sana. Sasa
Anakupeleka wapi Janice Boy?
ni sehemu ambazo utakuta twende tunaenda tu afu unakuja kukuta vitu ambavyo tunaenda kufanya kule sio vitu ambavyo tulikuwa tunatarajia.
Ah.
Kwa hiyo anakuwa ni boa sana.
Au sio? Yaani ni mbishi mbishi afu anakupeleka peleka sehemu ambazo ulikuwa utarajii kwenda.
Mbishi sana. Yeah.
Yaani anakuambia twende tu na wewe kwa sababu ni manager unatakiwa uende na msanii wako.
So unajua inabidi niende.
Mm.
So nikifika kule afu nakuja kukuta kama ni hivi inabidi turudi, afu nalazimisha twende. Sasa hapo sasa kunakuwa ubishi sasa.
Ubishi sana. Kwa ni mtata sana. Lakini kwenye swala la kuwasilisha ngoma kwako ni iko vipi?
Yeah, ni mtata. Yani hicho kitu ni kitu ambacho kinaoga directly. Yani nakuwa akipiga tu kidogo kule na ananirushia huku na nani nasikiliza pa pa pa, naangalia kama yuko vizuri, namjibia kama yuko makosa namwambia hapana, anzia mwanzo tena.
Mm. Unasikiliza? Mm. Ndio. Na wewe ili wewe ngoma ikubaliki kabisa, yani mpaka wewe mwenyewe ukubali kabisa hii ngoma iende, wewe unazingatia zaidi sana nini?
Hakuna wimbo hapo.
Najua kwenye ngoma kuko vitu vingi vya kuzingatia. Ila ni ule kwanza uchaguzi wa beat na zile melody ambayo unaona hii melody hata mtu akisikia atatikisa kichwa au atasikia kimoja kitu kinagonga kwenye moyo wake au kwenye sikio yake.
Ndio. Ndio.
So mimi mwingine kwa sababu mimi ni shabiki yake, kwa hiyo yeye akiimba chochote kile mimi nikisikiliza tu najua hapa mwingine atasikia kama kisa ambaye nimesikia.
Unajua kabisa. Ndio.
Yeah.
Okay, sawa. Oh, plani yenu sasa, kwa sababu Janice Boy ni msanii ambaye wanamchukua sana kwenye show nini vitu kama hivyo. Processing kwanza ziko vipi za kumuona Janice Boy kwenye show zenu inakuwaje?
Cha kwanza kila kitu ni maongezi.
Ndio.
Ni wao tu, kwa sababu hapa ni Marekani, kila mtu ako busy. Kwa hiyo tunaona tena anaweza akamtafuta Jani Boy au anaweza akanitafuta mimi.
Ndio.
Yeah, akinitafuta Jani Boy atawakilisha kwangu, na mwingine akinitafuta mimi nitawakilisha kwa Jani Boy.
Kwa Janice Boy.
Na inawezekana anaweza akamtafuta hata Kile Boy ya director wetu ambaye tunakuwa tunamtumia sana.
Ndio.
Yeah, hata yeye mwingine anaweza akafikisha hata kwangu na kwa Jani Boy. Yani tunakuwa tunatembea hivyo, si watu watatu.
Yes, ametoa Nobody ambayo alimshirikisha nimesahau jina lake, limetoka nani?
Naitwa
Yule msanii
nasahau jina yake hapa. Will.
Will, right?
Yeah.
So yeah, video vipi kuhusiana na processing za video ndugu yangu?
Video
Ndio.
tutaangalia video kwa sababu kisema kweli muda ambao tulikuwa tunabidi tu shoot video ilikuwa hii Saturday ambayo tuko hapa. Kwa hiyo tulivunja kila kitu, so kwa hiyo inabidi tena tupange upya.
Ndio.
Kwa hiyo tutaangalia kisa ambacho tutapambana ili tupate
Ndio. Ndio. Ku replace ile sehemu.
ku replace ile sehemu kisa tutafanya.
Yes, kuhusiana na funga mwaka una plan vipi kuhusiana na funga mwaka sasa? Manager kama manager, tuambie kuhusiana na funga mwaka yako unapangaje, kwa sababu kila msanii funga mwaka lazima iwe ya kibabe. Yako vipi?
Funga mwaka najua kuna baki siku chache sana.
Ndio.
Na vitu ni vingi sana, vitu ni vingi yani. Sijui tutaongea sisi kwa sisi na dogo.
Mashabiki wanataka kujua, so sisi kwa sisi mimi tukiongea mimi na wewe mashabiki watajuaje?
Tutaongea mimi na dogo, baada hapo ndo tutajua kisa ambacho tutafanya. Kwa hiyo sijajua kama tutawataarifu tu, wasubiri tu.
Kwa mtataarifu. So okay, kuhusiana na plani za Jani Boy kwa mwaka kesho, video tutarajia labda Jani Boy hakuna kupotea kabisa, ni back to back au vipi? Kama alivyofanya mwaka huu?
Jani Boy kupotea hiyo ni mipango ya Mungu. Hatuwezi tukasema eti hatopotea. Hapana, kwa sababu tunajua kuna watu ambao wanamzidi afu wanapotea, ambao wanamzidi kila kitu na wanapotea vizuri sana.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo yote ni mipango ya Mungu, lakini tutajitahidi sana. Tutajitahidi sana ili tupate kuwaonesha kipaji cha Jani Boy.
Ndio.
Tuzidi kukitambulisha kwa jamii, wakione na wengine watusaidie kusupport, kwa sababu support yao ndo muhimu sana.
Ndio. Kusupport, ndio. Yes, yeah.
Yeah.
Neno labda la mwisho la kuambia mashabiki wako sasa hivi wewe ni manager wa Jani Boy, lazima mashabiki watakushabikia pia. Mashabiki wanakuangalia sasa hivi wa Kaka Jambazi TV pamoja na Janice Boy.
Yeah. Cha kuambia ni kwamba tunaomba support yenu kwa kila siku, kwa sababu bila nyinyi hatuwezi.
Ndio.
Kwa hiyo tunaomba support yenu na tutajitahidi sana kufanya vitu vizuri kwa ajili yenu.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Alright. So mambo sio mengi sana, ni muda wa usiku, tusije tukavuta vitu vingi sana na mpaka mkachoka. Kumbuka kwamba ni yule mtangazaji wako mwenye degree yenye 3G3 Kaka Jambazi TV. Tunashukuru sana kwa muda wako kaka.
Haya, asante sana.
Yeah, sina la ziada. Chao chao.